Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume, Mudiri wa Mahadi Junaidi Islami Sheikh Samir Zulfikar Ramzan, Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini Mahadi Junaid Alhaj Maalim Hamza Rijali, wajumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar Sheikh Swedi, Sheikh Shaban Batash na Sheikh Samir Zulfikar Ramzan, mashekhe na viongozi mbalimbali, mkuu wa chuo cha Kiislamu Dr. Muhammad Shaib, mashekhe, maustadhi, maokhti na wageni wote waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya utangulizi huu, tunakukaribisheni nyote katika hafla yetu hii ya ufunguzi wa kitabu cha Mtume wa Uislamu, Muhammad Mtume wa Uislamu. Na moja kwa moja kwa kuanza shughuli yetu, dua ya ufunguzi itasomwa na mufti wetu Sheikh Saleh Omar Kaabi. Tafadhali.
Fatiha.
Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati wassalam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu nabiyuhu al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidin walhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata sasa hivi ni maelezo ya kitabu hiki ambacho tumekusanyika kwa ajili ya uzinduzi wake. Maelezo hayo yatatolewa na mudiri wa Mahad Junaid, pia mjumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar, Sheikh Samir Zulfikar Ramzan. Sheikh, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Fadilati Sheikh Saleh Omar Kaabi, mgeni wetu rasmi wa hafla yetu hii, ambaye ni mufti mkuu wa Zanzibar, mzee wetu na mlezi wetu na shekhe wetu Sheikh Hassan Othman Wali, Chief Qadhi wa Zanzibar, Sheikh Khalid Ali Mfaume, katibu mtendaji wa ofisi yetu ya mufti mkuu wa Zanzibar, Alhaj Hamza Zubair Rijal, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Maahad, mwalimu mkuu wa chuo cha Kiislamu Dr. Muhammad Shuaib, wajumbe wa baraza la ulama, mashekhe, viongozi wa Kiislamu, nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kwetu uongozi wa Maahad Junaid leo kukizindua kitabu hiki ambacho tutakizindua baada ya muda mfupi, kitabu ambacho kama linavyojionyesha jina lake kwenye bango letu, Muhammad Mtume wa Uislamu. Maelezo yangu hayatakuwa yaliyomo ndani ya kitabu. Mimi nitaelezea kwa ufupi kabisa ilikuwaje mpaka kitabu hiki kikatufika sisi mpaka tuka leo sasa tunakizindua. Sote tunafahamu kwamba Maahad Junaid Islami ni chombo ambacho sasa hivi kwa lugha ya watu wa kileo kinaelekea kuwa ni taasisi, kwa sababu zile harakati ambazo Mwenyezi Mungu anatufungulia kuzifanya haziishii tu kwenye jengo ambalo tunasomeshea vijana, bali ni harakati za kijamii ambazo watu wanaziona leo mwaka 18, bali harakati zetu zinavuka bahari, ziko sehemu mbalimbali mabara, bali harakati zetu mpaka ulimwenguni. Kuna mashirika, vyuo, mashekhe mbalimbali ambao tunakuwa na mashirika nao, ushirika nao katika masala ya kielimu, na tunaweza kwenda mbele katika zile program zetu. Hili alhamdulillah tumekuwa tukilifanya hatua kwa hatua, na wale ambao wanafahamu harakati zetu basi wanalifahamu hilo inshallah. Na suala la kupeleka vijana nje ya nchi kusoma tokea kuasisi kwetu mpaka leo wanarudi, wanakuwa ni walimu, wanakuwa makadhi, wanakuwa ni mashehe, hili linafahamika. Miongoni mwa shughuli zetu ni kujitanua kiulimwengu katika kujenga uhusiano na watu mbalimbali wa kheri katika kupeleka mbele Uislamu. Tumepata baadhi ya ndugu zetu ambao wana asili ya Kizanzibari, wengine wanashirikiana na wenzetu ambao wana miasasa mbalimbali. Moja katika miasasa hiyo ni hii muasasa unaoitwa Markaz Usul, ambao wahusika wake wako Kuwaiti, wengine wako Australia, yani wako mtandao mkubwa duniani. Walikichapisha hiki kitabu miaka ya nyuma kwa majina tofauti kulingana na lugha ambazo wanachapisha. Mfano, walichapisha kwa lugha ya Kiingereza wakakiita Muhammad Pocket Guide. Wamechapisha kwa lugha ya Kiarabu Dalilul Jayb, Dalilul Jayb al-Musawwar litarif bin Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyinginezo wametoa kwa lugha zinafika 25 na zaidi za duniani. Kitabu hiki kimoja kimetafsiriwa kwa lugha zote hizo: Kifaransa, Kihispania, Kijapani, Kituruki. Hakuna lugha kubwa unajua wewe isipokuwa wamekitafsiri kitabu hiki. Bahati nzuri au mbaya, Kiswahili kilikuwa hakimo, ambapo sote tunajua katika bara la Afrika lugha inayotumika sana ni Kiswahili vile vile. Sasa katika kufahamiana nao wakatupatia hiki kitabu na kutupa ile mashruu, na sisi tukalikubali. Kitabu chenyewe hiki hapa leo kimechapishwa na Picha yake ndio tunaiona hii hapa. Kopi ambazo zimechapishwa kwenye lugha nyinginezo kiko nusu, yani mtu unaweza ukakitia mfukoni, ndio maana ameita pocket. Sisi tumewaomba wasitoe kitu kidogo hivyo, kwa sababu uslubu wetu wa kusoma kidogo kiwe mtu ana macho ya kusomea. Kwa hivyo kimetoka katika hali hii. Wakatukubalia kwamba Mahad Junaidi tukitafsiri kwa Kiswahili, na kwa sababu tofauti, kwa kule kujuana kwao, kwa kujua umuhimu wa Mahadi, lakini vile vile wamefahamu kwamba Zanzibar lugha ya Kiswahili kidogo itakuwa nzuri zaidi kuliko kwengine. Na sisi kazi hii tumeichukua ina mwaka sasa hivi, na tusifikiri labda jana na juzi. Tumekwenda nayo hatua kwa hatua. Tulitengeneza timu maalum ya walimu wa Mahad, wanafika vijana 19 ambao wako baadhi hapa watakuja kupokea na wao zawadi, wanaume kwa wanawake. Tuliitawanya kazi kwa sababu tulitaka washiriki wengi ili baraka ipatikane kwa wingi. Wakatarjuma, idara ya Mahad ikatengeneza lujna maalum ikapitia mpaka kufikia mimi mwenyewe ikiwa kama ni mkuu wa chombo nikapitia na mimi, tukawa sasa tumo katika uchapaji mpaka kimechapwa hiki kitabu. Kwa hivyo ni hatua zilizofanyika ndani ya jengo la Mahad, ndani ya mazingira ya watendaji wa Mahad. Yamo makosa mawili matatu tunaweza tukayaona ya uchapaji, ni kazi ya kibinadamu, lazima tukezee hayo, na hasa wenzetu walikuwa na pupa sana ya kuchapa kwa sababu walikuwa na hamu Kiswahili kiingie katika kitabu chao. Kwa hivyo kwenye matoleo yanayokuja, yeyote atakayeona mapungufu asiache kutuambia ili tuweze kuyasahihisha, hasa yale ambayo yatakokuwa kilugha. Ndugu yetu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye ni yule mkurugenzi wa kituo hiki Markaz Usul, Dr. Hussam Oglo, na baada ya kukiandika kitabu hiki kukitarjuma kwa lugha ya Kiswahili, tukapata baraka ya mzee wetu Mufti Mkuu wa Zanzibar kuweka utangulizi, na utangulizi wake una faida kubwa kwetu sisi na hata kwa wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Hii ni sharafu tumeipata watu wa Zanzibar kwamba kitabu hiki kinatarjumiwa kwa lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza. Tumepata sharafu watu wa Mahadi, lakini na ofisi yetu ya Mufti Mkuu Zanzibar inaendelea kung'ara duniani kwamba ndio waliokuja kutia utangulizi kupitia mufti wetu mkuu wa Zanzibar. Na ndio maana hafla hii tumeisema kuwa ni hafla ambayo inashirikiana Mahad Junaidi na ofisi ya Mufti. Hapa Mheshimiwa Mufti hakuja tu kama mgeni rasmi, lakini amekuja vile vile ni mlezi wa jambo hili. Kwa hivyo ni sharafu kwetu kwamba jambo limepata baraka na limepata kabuli inshallah mpaka hapa tulipofika. Kitabu tutaweza kukigawa kwa waliohudhuria na kitagaiwa kwa watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, waheshimiwa mbalimbali, vyuo mbalimbali, mustawa wa Afrika Mashariki nzima, sio Zanzibar peke yake. Ziko nuskha ambazo washazitanguliza kutuletea. Lengo wao ni kwamba hii elimu isambae. Lakini vile vile kuna nuskha chache wametuomba hasa kwamba hizi ziuzeni kwa bei ndogo, kwa lengo kwamba kuna gharama mbili tatu zimefanyika za kutoa mizigo, za kusafirisha, angalau zijilipe. Ama za uchapaji wao tayari washajitolea. Na tukikamata kitabu tutaona nuskha yake ilivyokuwa fakhira. Sifikiri kama si chini 15,000 20 kuuzwa bado itakuwa bei ndogo, lakini sisi itauzwa pengine chini ya 5,000. Haya yatakuja kupatikana, nitakuja kutoa taarifa baadaye wapi kitapatikana insha Allah taala. Katika yaliyomo ndani ya kitabu hiki kina mambo mengi sana mazuri. Yamezungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usulubu mzuri, umezungumzwa Uislamu katika yale mambo makuu katika usulubu mzuri. Wamechagua mada maalumu, utunzi wake una picha, una magrafu, una michoro, jambo ambalo mtu akisoma hachoki. Hachoki. Hapa nikifungua kokote utakuta mapicha tayari, kokote ukifungua utakuta graph. Ni jambo ambalo sisi tumekipenda hiki kitabu. Hata kama atakuja mtu yoyote akisoma kwa lengo la kwamba aujue Uislamu aslimu, kitabu kinamtosha. Akiwa ni mtu ambaye wa chini mubtadi, akisoma kitabu hiki kijana wa primary kinamtosha. Akisoma kijana sekondari kinamtosha. Akisoma kijana wa university kinamtosha. Akisoma shekhe kinamtosha. Akisoma awami nasi, mtu wa kawaida tu kinamtosha. Yaani ni kitabu amekitengeneza kizuri, mtu akikisoma anafahamu Uislamu kwa upana wake, kisha tena baada hapo ni kujiongeza mwenyewe kupata maalumati ya ziada. Kwa hivyo tutakuja kukifahamu hapa baadaye kidogo uchambuzi mfupi wa hiki kitabu kupitia kwa wale ambao wamepangwa mashekhe zetu, ili tufahamu baadhi yaliyomo katika kitabu hiki. Mimi nimeomba kuzungumza haya ambayo Nimeyatanguliza iwe ni sehemu ya kujua hiki kitabu kilifikaje kwenye mikono yetu na ilikuwaje mpaka tukakitarjuma na mpaka leo kufikia kufanya hafla hii. Na Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie kabuli, na wale ambao wamefanya kazi hii wote ajalie katika mizani za hasanati zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayo yalikuwa ni maelezo ya kuhusiana na kitabu hiki Muhammad Mtume wa Uislamu, na maelezo hayo yametolewa kwa ufupi sana. Laiti angeeleza kwa kina, basi angechukua muda mrefu sana, kwa sababu kina maelezo mengi sana. Mheshimiwa Mufti Mkuu, kinachofuata sasa hivi ni uchambuzi kama alivyoashiria Sheikh Samir, uchambuzi wa kitabu hiki. Kuna uchambuzi namba 1 na namba 2. Uchambuzi namba 1 utawasilishwa na Sheikh Swedi Ali Swedi, mjumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar, ndiye atakayetutolea uchambuzi wa kwanza wa kitabu hiki cha Muhammad Mtume wa Uislamu. Sheikh Swedi, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, kwa uchache wa muda niliopewa nimalize meza kuu yote pamoja na hudhurul kiram. Nimetakiwa katika muda huu uliokuwa nimepangiwa nusu saa mpaka dakika 20 zikapunguzwa, sasa nimeambiwa 10. Nilikuwa nimeandika, sasa bora niseme tu kwa uchache wa muda. Nimetakiwa nitoe taswira ya kitabu hichi katika sura za mwanzo. Kwanza niseme kwamba tulivyo tunakuwa hatuko na nguvu kubwa sana katika kusoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mikoba ya wanazuoni wetu imejaa sana vitabu vya fiqh na hadithi na mambo mengine kuliko ihtimamu yetu kuwa tunasoma mwenendo wa tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika halakati durus, kila ukipita katika misikiti utakuta durus ni za fiqh na mambo mengine. Tumekuwa hatuna juhudi kubwa sana ya kusomesha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kitu muhimu sana kwa sababu pale ndio tutapata kila kitu. Kitabu hichi kimejaribu kuelekeza hayo, vipi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yametengeneza mfumo wa ibada, yametengeneza mfumo wote wa maisha. Umetuchambulia mambo ambayo wameyahudhurisha ndani ya kitabu hichi na vipi yanagusana sana na mwenendo wa maisha ya binadamu. Kwa ujumla, kitabu katika sura ya kwanza kimeanza na ushuhuda wa wanafikra maarufu duniani juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asiyefahamu vizuri anaweza kuona kwa nini wameingizwa hawa. Hawa wametajwa ni watu si Waislamu, kina William Dowd, kina Johanna Goethe, kina Leo Turton na kina Mahatma Gandhi na wengine wengi wametajwa hawa. Wamesema nini juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu hawa ni wanafikra, wamezisoma falsafa nyingi za duniani zilizotawala zama mbalimbali, na wanatuthibitishia hapa katika kauli zao kwamba mali nyingi sana imetumika kuzisimamisha fikra mbalimbali duniani.
Muda mwingi sana umetumika kusimamisha fikra hizo, na nyingine zimesimama, nyingine zimeanguka, lakini jitihada kubwa sana imetumika katika kusimamisha afkari hizo, wakilinganisha, wakitaajabu wao kama namna ya kushangazwa hivi, vipi huyu Muhammad background yake ni mtu mwepesi sana, maskini, ametoka katika familia ya kawaida sana, na ameanza kazi hii akiwa na umri wa miaka 40. Sasa hawa wanaona kwamba Muhammad ameweza kusimamisha umma ambao kila siku unazidi nguvu kwa kutumia mali chache sana, sababu hakukuwa na mali, hakukuwa na budget kubwa kwa kazi hii, hakukuwa na muda sana wa kutosha, miaka 23. Kwa hiyo wao wanamsifu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa sana, nzuri sana, ingawaje wao si Waislamu, lakini wamekiri kwamba alifanya kazi kubwa sana ya kuelekeza jamii yake na wafuasi wake wakakamatana na fikra hii ya Uislamu, na ikazama vizuri katika nafsi zao na ikawa ni kitu endelevu kilichosimama tofauti na fikra nyingi zilizoanzishwa na wanafalsafa wengine wakubwa kabla yake na baada yake. Kwa hiyo kitabu hiki kimewataja hao. Si makosa kuwataja hao kwa sababu wameonesha kushangazwa kwao, wameonesha kukumbuka kwao, kutaja kwao kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Uislamu na fikra yake imesimama madhubuti kwa muda mchache na kwa mali chache sana. Kwa hiyo kitabu kimeanza na sura ya kwanza hiyo, ushuhuda wa wanafikra maarufu duniani ambao wameutoa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazi yake nzuri. Sura ya pili imezungumzia sifa na wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zake tutaziona zipo zimegusiwa sana katika mambo ya malezi. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na familia yake? Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuonesha ustahamilivu wake katika kukabili misukosuko mbalimbali aliyoipata katika kulingania watu. Sifa zake katika kujenga umoja wa Waislamu na sifa zake katika utekelezaji wa yale ambayo amekuwa akiyasimamia. Kwa hiyo tutamsoma hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya pili namna gani alikuwa mbele ya umma wake. Sura nyingine ilikuwa inazungumzia kwamba huyu ni mtume wa umma, na katika sehemu hii ameonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipigania kufikisha ujumbe, namna gani amefanya jihad ya kufikisha Uislamu katika maisha yake yote. Hakuna siku ambayo alikuwa amejipa mapumziko, hakuna saa ambayo alikuwa amejipa mapumziko, lakini mzunguko wake wote wa maisha usiku na mchana ulikuwa unaelekeza kwamba yeye amepewa ujumbe na anawajibika kufikisha ujumbe huo. Sasa ujumbe ameufikisha, ikiwa kwa upande wa malezi na ikiwa kwa upande wa ibada zote alizozifanya. Hakuna kitu amebakisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake isipokuwa amekiweka wazi. Kila ibada iko sawa na amefikisha kila kitu kinavyotakiwa kifikishwe kwa muda mchache alioishi katika dunia. Sura nyingine inaonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam Kutengeneza utu wa mtu. Utu umekamilika vipi kupitia Uislamu? Namna bora ya maisha ya binadamu tokea anapoamka asubuhi mpaka anapomaliza siku yake, lakini toka anapoanza maisha yake mpaka anaondoka katika dunia hii, namna binadamu anavyotekeleza ibada zake kwa siku, vipi utu wake unajengeka kwa ibada hizo. Tunafanya tohara ya udhu mara 5 kwa siku, tunasali sala 5 kwa siku. Vipi vitu hivi, kitabu hichi kinaonesha vipi mambo kama haya ndiyo yanayotengeneza utu wa mtu. Tumejifunza sana katika ibada zetu hizi, bila shaka tunajua sote ni mashehe kwamba vipi sala inatengeneza umma, vipi tohara ya udhu inatengeneza unadhifu wa kiwiliwili. Kwa hiyo utu wa mtu unavyotakiwa uwe, ndivyo hivi Uislamu ulivyo. Hivi tulivyo sisi ndio binadamu anatakiwa awe hivi. Sasa haya ni mambo ambayo ameyasimamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Hakuna kitu ametubakishia katika ibada zetu. Tukitaka kula tule vipi, tukitaka kulala tulale vipi, tukitaka kwenda twende vipi, tunarudi turudi vipi. Kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekibainisha kwamba binadamu hivi ndivyo anavyotakiwa awe. Kinyume cha hivi ni maharibiko kwa binadamu. Kitabu kime weka pia ndani yake mambo muhimu sana ambayo tuseme hata makhalifa wanne walianza kufanya istimbat katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa Amiri al-Mu'minin, namna gani alitia mikataba ya kujenga suluhu nzuri baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Amejenga namna gani tutafanya ujirani mwema. Yote hao wakiyatoa katika sulhu alizofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kwamba tukisoma sira ya Mtume, tukisoma kitabu hichi kitakuwa kinatukumbusha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukabili mambo mbalimbali ambayo sisi tunakabiliana nayo katika maisha yetu ya leo. Kwa muda niliopewa na uchache wa maudhui nilizotakiwa kuzitazama sehemu ya kwanza, nifikie hapa, na kama nilivyosema au kama alivyosema amiri wetu hapa kwamba kitabu kitazawadiwa, basi itakuwa kheri kila mmoja wetu akahamasika kukipata na akahamasika kukisoma insha Allah, na asome kisomi, akisome kisomi, asisome kitabu kwa kuona kwamba kwa nini katajwa Yohana nani na kwa nini katajwa. Sikiliza nini kasema, ile ndio sisi tunafaidika nayo. Nisiendelee sana, na nyote najua ni wasomi wazuri, mkitazama mtajua namna ya kustimbati zile fikra zilizokuwa ndani yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayo yalikuwa ni maelezo, nayo pia tutasema ni kwa ufupi kabisa au uchambuzi mfupi kabisa wa kitabu chetu hiki ambacho kinaenda kwa jina la Muhammad Mtume wa Uislamu, kama alivyogusia shekhe kwamba mtu anapokipata kitabu hiki akisome bila kuangalia nani ameandika. Maana utakuta majina wengi ni kina Yohana, kina Joni, ndio ambao wamekiandika kitabu hiki humo ndani. Kwa hivyo maelezo yamefaidisha kwa ukubwa kabisa. Sasa kinachofuata, Mheshimiwa Mufti Mkuu, ni uchambuzi wa kitabu hiki namba 2. Uchambuzi huu utawasilishwa na Sayyid Saqaf, naibu mudiri wa Mahadi Junaidi, Sayyid Ustadhi Abdurrahman Alwi Saqaf, naibu mudiri wa Mahadi Junaidi. Tafadhali Ustadh.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu, mufti mkuu wa Zanzibar, Sheikh Saleh Omar Kaabi na mashekhe waliobakia, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwendelezo wa kugusia na kudodoa yaliyomo katika kitabu kama main point zake, kwa vile kitabu kitaingia mikononi mwenu, mtajionea wenyewe mazuri yaliyoko ndani. Mimi naondokea kwenye sura ya 6 ambapo kwamba sehemu ya pili katika miongoni mwa sehemu mbili kuu za kitabu hichi ambacho kwamba tumekusanyika kwa ajili ya kukizindua. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya tarehe yake kama sira inavyosema. Alafu sehemu ya pili ni yale mazuri aliyoyaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ambayo kwamba yamegusa nyanja zetu mbalimbali za kimaisha, ya kiroho na kijamii na kiuchumi na kisiasa. Katika sura ya 6 kuna mada kuu au title kuu ni haki za mwanamke. Nimegusiwa katika sura ya 6 haki za mwanamke, ambapo kwamba kama inavyoonekana kwamba mwanamke akiwa atawekewa nafasi yake na akafanya roli yake, jukumu lake, basi ni sehemu kuu au sehemu kubwa ya kusaidia katika jamii kuboreka maadili. So wanasema baadhi kwamba sehemu kubwa ya maadili kuporomoka katika jamii ni baadhi ya wanawake kutoweza kufanya kazi yao inavyopaswa. Kama upande wa pili na wanaume ni ule uzembe wao wa kuacha kusimamia majukumu yao. Kwa hivyo ni jambo la mtambuko, kila mmoja akiacha kufanya lake atazalisha salbia ambazo kwamba hazitarajiwi. Kwa upande wa haki za mwanamke, kimegusiwa katika kitabu chetu kwamba Mtume kahusia pakubwa kwamba pasiwe na ubaguzi baina ya watoto wa kike na wa kiume katika familia, kwamba mzee asibague watoto wake. Vile vile mwanamke kupata haki yake ya kurithi, kwa sababu nyuma kabla Uislamu na katika tamaduni za mila nyinginezo ilikuwa mwanamke hana nafasi ya kurithi. Vile vile Uislamu umebakishia utambulisho wake mwanamke kama mwanamke kubeba jina la nasabu yake, tofauti na mila nyinginezo au tamaduni nyinginezo. Mwanamke ananyimwa familia yake, anapoolewa anakuwa ni Mrs fulani, sio Mrs, sio mtoto wa fulani. Vile vile imegusia sura hii nafasi kubwa ya kijamii aliyotengenezewa mwanamke, na ikiwa tutaona kama mwanamke hapewi nafasi hiyo, itakuwa sio Uislamu umeweka vikwazo, bali itakuwa ni wanajamii katika tabia zao, katika silika zao na mwenendo wao wa kiada zao, ndio labda wamefunga funga mambo ambayo kwamba ikapelekea kuonekana kwamba mwanamke hapewi mchango wake unaostahili. Vile vile katika sura hii tutapata katika upande wa haki za mwanamke, anatakiwa mwanamke afanyiwe muamala mzuri, sawa sawa akiwa ni mke wa mtu, mume amhudumie vizuri, ikiwa ni binti wa mtu, mzee amhudumie vizuri, ikiwa ni dada, kaka amhudumie vizuri, wa hakadha. Na vile vile imeashiria kwamba katika Uislamu mwanamke si chombo cha starehe, bali ni mja, ni kiumbe ambaye kwamba ana mission na ana vision na ana objection na objective. Vile vile pana himizo la kuishi vizuri katika jamii iliyokusanya matabaka yote mbalimbali. Na vile vile sehemu ya mwisho kumalizia katika sura hii ya 6 ni kugusia hukumu maalum zinazomgusa mwanamke katika mambo yake yanayokuwa ni yake peke yake. Tukienda katika sura ya 7 ambapo kwamba main title yake ilikuwa ni haki za binadamu. Kwa hivyo kitabu hiki kimegusia Jinsi gani Uislamu umezingatia na wamelimulikia suala la haki za binadamu kwa kuweka uhuru na uadilifu katika jamii, kuweka na kumwekea heshima mwanadamu, anatakiwa jinsi gani mwanadamu pia heshima yake, na vile vile usawa na haki ya makundi mbalimbali katika jamii, na vile vile kwamba kila mtu yuko sawa mbele ya sheria, hamna mtu ambaye kwamba ni above the law, sote ndio tu ni under the law. Na vile vile sura hii ya 7 imegusia kwamba ni makosa makubwa ile tabia walikuwa wanao makabila mbalimbali ya Waarabu ya kwamba likitokea tukio la mtu wao kuuliwa, wao kulipiza kisasi na kuwa ni vita tena baina makabila makabila, ikawekwa taratibu kwamba ni makosa makubwa watu kuchukua hatua ya kulipiza makisasi, kwa sababu kwa vile vile tunakiuka haki za wengine. Na vile vile kagusia kosa kubwa la mtu kujiua, kwa sababu vile vile ni katika kujinyima haki za binadamu. Na kamalizia hikma na mawaidha mazuri mazuri ambayo kwamba tutayapata katika kitabu katika sura hii ya 7. Sura ya 8 imegusia main title yake, unwani kuu yake ni kuhusu mazingira, kwamba Uislamu haukuwa nyuma katika kuangazia na kugusia masala yanayohusiana na mazingira kwa kutoa mafundisho mbalimbali kwamba lazima mazingira tuyahifadhi ili yatuhifadhi, kwa sababu tukiyaharibu nayo yatatuharibu. Vile vile kwamba tusidharau wala tusisababishe madhara, tusidhuru wala tusababishe madhara, tusisababishe madhara, kwamba la dharara wala dhirara. Na vile vile makemeo makubwa katika swala kubwa la kufanya israfu ya matumizi ya maji na matumizi ya vitu vingine ambao kwamba kupelekea israfu hiyo italeta maafa mbalimbali. Na vile vile imegusia sura hii ya 8 athari chanya katika mazingira, kwamba jinsi gani ikiwa tutaishi vizuri, tutatunza vizuri mazingira yataweza kuleta positive impact katika jamii na katika mazingira yetu. Na vile vile ikagusia kwamba sehemu ya mazingira yetu ni hawa hayawani tunaoishi nao. Kwa hivyo jinsi gani tunatakiwa tuwe wapole kwa hayawani tunaoishi nao, na vile vile imegusia swala zima la uelewa wa nyama halali, kwa sababu nchi zetu nyingine wana tatizo kubwa hilo la kupata mfano ya kwamba jinsi gani Muislamu kwa nini anajicommit kutaka kutumia chakula nyama iliyokuwa ni halali. Sasa wenzetu hawafahamu nadharia hii, nyama halali au kitu halali ni kitu gani. Sasa ndio wameweka kutufahamisha hii nadharia ya ufahamu halisi wa nini maana ya nyama halali au chakula halali. Na akamalizia sura hii kuonesha ustaarabu katika kuamiliana na wanyama, jinsi gani tunatakiwa tuwe wastaarabu katika kuchukua huduma kwa wanyama, kwamba vipi tuwatumie na vipi tuamiliane nao. Sura ya 9 unwani kuu yake ilikuwa ni Qur'ani ni muujiza. Imegusia sura hii aya mbalimbali ambapo kwamba ndani yake tunapata vipengele vya kisayansi ya kileo iliyothibiti baada ya uvumbuzi wa kisayansi. Mfano, imegusia kwamba Qur'ani imethibiti kwamba ni miujiza wa milele kwa kuwa inakwenda na inaishi kama ilivyokuwa imeshuka jana. Vile vile imegusia miujiza mbalimbali, imegusia masala mbalimbali yanayoambatana na maudhui ya sayansi ya kisayansi. Mfano, jinsi gani aya zimeelezea ya hatua za kupatikana mtoto mpaka kuzaliwa, miujiza wa jinsi gani ya ile lugha ilivyotumika ya Kiarabu, ya lugha ya Kiarabu iliyotumika katika Qur'ani iliyokuwa imekuwa na nafasi ya kuwa ni muujiza mkubwa wa kushindwa watu kuweza kuleta mfano au mkaribiano na Qur'ani. Na imeelezea hapa vile vile umetumia hadithi mbalimbali ambazo kwamba ndani yake vile vile inapatikana masala ya kisayansi. Tukija katika sura ya 10, ilikuwa maudhui yake kuu, main title yake ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuelezea baadhi ya hadithi Mafunzo yake ambayo kwamba yanaendana na mazingira yetu ya maisha yetu. Mfano hadithi ambayo kwamba zinazungumzia jinsi gani tule vizuri tupate, jinsi gani lishe na lishe bora yenye manufaa na faida katika mwili wa mwanadamu. Vile vile jinsi gani ya kutumia hadithi iliyokuja kuelezea mfano ngano na nafasi yake katika kiafya, na kuna aina ya chakula inaitwa talbina. Katika kitabu mtaona picha yake imewekwa pale, mtaona ni talbina kwamba ni chakula cha kiafya na ilikuwa kikitumika katika zama hizo. Na vile vile maji ya Zamzam, nimegusia kwa maji ya Zamzam kwamba ni maji kama tunavyoona ni maji, lakini yana athari kubwa katika afya ya mwanadamu. Na vile vile imegusia kupitia hadithi uyoga, kwamba uyoga ni sehemu ya dawa ya katika dawa ya macho. Na katika chakula kilichogusiwa vile vile katika pati hii ya 10 ni tende, kwamba ni chakula na ni nishati, kwamba inaleta afya na nguvu katika mwili. Na ikamalizia kuzungumzia mafuta ya zaituni kama ilivyokuwa ni maarufu, ni mafuta yalikuwa yanafanya sehemu kubwa ya tiba. Sura ya 11 ambapo kwamba kwa mujibu wa kitabu chetu ilikuwa ndio mwisho, ndani yake imegusia kisa cha Suraka kwa lengo la kuonyesha utabiri uliothibiti baada ya miaka kuondoka Mtume. Ni kisa maarufu ambapo kwamba baada ya miaka 20 ndio tukio hili lilipatikana katika zama za Khalifa Sayyidina Umar alipoifungua miji ya wapi kule Kisra, akaveshwa yale makuku na mataji ya Kisra. Na vile vile kagusia kisa cha funguo ya Al-Kaaba iliyokuwa kwa Bani Shaiba, kwamba Mtume kasema kwamba ufunguo hawa sipokonye familia hii, na mpaka leo bado ule ufunguo upo mikononi mwa kizazi chake. Yani kuonesha kwamba jinsi gani Waislamu wamejikomiti, wamejilazimisha kushikamana na maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kitabu chetu jumla kina sura 12. Sura hii ya mwisho 12 imekuwa kama ni pati ya sehemu ya kutufurahisha macho kwa kutuwekea majengo na mahati za Kiarabu mbalimbali. Lengo ni kuonesha kwamba jinsi gani wasanii walivyoziremba hati za Kiarabu, na vile vile usanifu wa majengo ya misikiti mizuri mizuri duniani na makasri ya kihistoria yalikuwa yakiishi na wafalme au watawala wa Kiislamu. Hayo ndio kwa machache au ndio kwa uchache tulikuwa tumekusudia tumeandaa kuzungumza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani sote tumesikia uchambuzi mfupi pia wa kitabu hiki. Tunaona kwamba kitabu hiki kimekusanya takriban kila kitu. Mambo ya kifikihi yamo humo, mambo ya sira yamo, mambo ya tarbia, mambo ya mazingira, kila kitu kimo katika kitabu hicho. Kwa hivyo ni kitabu muhimu sana. Kinachofuata sasa hivi, Mheshimiwa Mufti Mkuu, mgeni wetu rasmi, kama alivyoashiria mudiri wetu Sheikh Samir kwamba katika kitabu hiki kuna utangulizi ambao umewekwa na mufti wetu mkuu. Nafasi hii nitamwachia Sheikh Shaabani Batwashi ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama na pia ni afisa wa fatwa katika ofisi ya Mufti Mkuu, aje kutueleza utangulizi, kutusomea utangulizi huo. Tafadhali ustaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ufuatao ni utangulizi wa kitabu cha Muhammad Mtume wa Uislamu. Utangulizi huu ni maneno ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, muqaddima fi tadshini hadha alkitab Muhammad Rasul alislam. Amesema anwani kwamba kuhusu kitabu Muhammad Mtume wa Uislamu. Shukrani njema ni zake yeye Allah mtukufu aliyeumba na kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu kutufikishia Uislamu, dini ya haki na yenye mafundisho mazuri.
Sala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba wake na kila anayefuata kwa wema. Hakika nimepata faraja kubwa kukiona kitabu Muhammad Mtume wa Uislamu ambacho ni mwongozo wa mfukoni, ndio ile pocket, kitabu ambacho ni mwongozo wa mfukoni kwa kutumia picha tena, ambacho kinamtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mafunzo yake matukufu ambayo yameleta msingi au misingi ya maadili ya ustaarabu katika Uislamu. Kitabu hiki kimetungwa kwa lugha nyepesi kufahamika na kwa mtungo mzuri wa kuvutia ulioelezea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazuri yaliyomo katika Uislamu ambayo Muislamu atazidi imani kwa kukisoma na asiyekuwa Muislamu atakubali Uislamu na kutukuza na kuheshimu. Tunashukuru sana waandaaji wa kitabu hiki ambao ni kituo cha kimataifa cha Al-Usul chini ya mkurugenzi wake Bwana Basil Al-Fauzan, ambapo kitabu cha kwanza kipo kwa jina la Dr. Hussam Oghlo, mkurugenzi wa mradi wa ufafanuzi wa kitamaduni wa Mtume na ujumbe wake. Kitabu hiki kimepata bahati ya kutafsiriwa kwa lugha zaidi ya 25 maarufu za ulimwenguni zikiwemo Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kihispania, Kituruki, Kichina, Kirusi, Kijapani, Kiindonesia na kadhalika. Lakini kwa mara ya kwanza kimeweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Ni jambo la kufurahisha na kujivunia kuona kitabu kama hiki kuwepo kwa lugha ya Kiswahili, kwani lugha hii ni katika lugha mashuhuri duniani na yenye watumiaji wengi hasa wakazi wa Afrika Mashariki. Pia ni faraja kubwa kuona kuwa waliosimamia kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili ni Ma'had Al-Junaid Al-Islami iliyopo Zanzibar, taasisi ambayo tunaufahamu mchango wake mkubwa katika kukuza na kusomesha elimu ya Kiislamu yenye walimu mahiri wakiongozwa na mkurugenzi wao Sheikh Samir Zulfiqar Ramzan ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar. Ni matumaini yetu kuwa kitabu hiki kitasomwa na kitawanufaisha au na kitamnufaisha kila anayetumia lugha ya Kiswahili na kitakuwa ni sababu ya watu kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifahamu dini aliyokuja nayo ya Kiislamu na hatimaye kuifuata. Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Nimehitimisha risala ya utangulizi wa kitabu hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huo ni utangulizi ambao upo kwenye kitabu hiki cha Muhammad Mtume wa Uislamu. Ama Mheshimiwa Mufti Mkuu, kwa wakati huu sasa nitamwachia maiki Sheikh Hamza Zubeir Rijali, mwenyekiti wa bodi ya udhamini Mahad Junaidi, ili aweze kumkaribisha Kadhi Mkuu wa Zanzibar atoe nasaha zake, naye atamkaribisha Mufti Mkuu wa Zanzibar ili kutoa nasaha zake. Mwalimu Hamza, nafasi ni yako, tafadhali.
Shahada ya kwanza, Profesa Muinuddin aliniambia utaporudi nyumbani endelea kusoma mbali ya ile tahasusi yako, na utakuwa huna wakati wa kusoma, lakini utapopata kitabu chochote ukitaka kusoma, usia wake huo umenisaidia sana. Anasema kichukue kile kitabu, kitizame ukubwa wake wote kile kitabu, alafu kigawe. Utapokigawa kile kitabu, basi ndipo utaweza kukimaliza. Na amenisaidia sana. Hichi kitabu mimi mara ya kwanza nilipopewa nilikigawa mara 6, na nilifanya hivyo Kwamba safari moja wakati nasoma niko Benghazi pale Libya, nilikwenda dukani kununua gazeti kule la Arab. Nilipofika nikakuta kitabu The Life of Prophet Muhammad kimeandikwa na Muhammad Hussein Haikal. Huyu alikuwa ni katibu wa rais wa kwanza wa Masri Jamal Abdel Nasser, na vile vile alikuwa mhariri wa gazeti la Al-Ahram. Nilipokiona kile kitabu kilikuwa ni pesa nyingi, na mimi ni mwanafunzi, kilikuwa ni dinari 20, lakini sijaona tabu nikakinunua. Hapa ninachotaka kukisema kwamba kitabu kile na kitabu hichi kimenisaidia sana ninapotaka kufanya bahthi yoyote au ninapoongoza kipindi, kwamba natizama kile kitabu juu ya sira ya Bwana Mtume, kitu kidogo tu, halafu kile kinaniongoza, ndipo nakwenda deep katika kusoma. Basi na kitabu hichi hivyo hivyo, kuna maeneo matatu, Ustaz Samir tulia, kuna maeneo matatu ambayo nitakwambia wewe ukitaka kusoma, hebu anza ule utangulizi. Sheikh Suedi atatuambia wale waliokuwa si Waislamu. Kuna mmoja humu ametajwa, anaitwa Maurice Bucaille. Huyu ni Mfaransa. Huyu alitaka kutia dosari Uislamu, lakini akadunda, na ndio sababu akasilimu. Sasa ukimsoma huyu Maurice Bucaille, hapa kaandikwa kwa paragraph moja tu, lakini hapo hapo itakujia bora niende zaidi kumsoma, na ukienda mbele zaidi utamsoma na kitabu chake viwili ambavyo vimeandikwa kwa Kiingereza, lakini nafikiri vitabu hivi vinahitajia hata na sisi tuandike kwa Kiswahili. Kimoja anasema Qurani, Biblia na Science, kaeleza mambo mengi sana. Na cha pili ameandika juu ya kuumbwa binadamu. Hichi kitabu ni kizuri sana. Sasa ninachotaka kukisema kwamba ukimsoma humu ameandikwa paragraph moja, lakini wewe itakuchukua sasa ikuvute utake kumjua zaidi. Ukitaka kumjua zaidi ndo unakuta hivi vitabu vyake kama hivi. Jengine, sisi watu wa mazingira ndo tahasusi yangu. Humu imegusiwa kidogo tu, lakini ukitaka kujua mazingira kuhusu hima, kuhusu sustainable development, unaikuta kwamba humu imeelezwa kidogo tu, lakini ukichupa utakwenda kufahamu zaidi. Na ya mwisho, Ustadh tulia, ya mwisho ni kuhusu huququl insan, haki za binadamu, human rights. Hapa imeandikwa kidogo tu, lakini ukitaka zaidi sasa ndio utatoka utaona kwamba hizi haki za binadamu namna zilivyokuwepo kwa upana kabisa, ndio utapokuja ukasoma mpaka POW, Prisoner of War. Hayo yote yatakusaidia utapokisoma hichi kitabu ambacho ni kitabu kidogo sana. Kwa hivyo mimi nakuhusia jambo moja, hichi kitabu usikifanyie pupa, kichukue kiweke katika makataa 4 mpaka 5, kwa sababu sasa hivi tumegubikwa na balaa ya social media. Kwa hivyo hakupi nafasi ya kusoma. Hapa kila nikiwatizama katika kila watu watatu, mmoja tayari yuko anachungulia katika simu yake, ni ulevi wa social media. Kwa hivyo kigawe katika makataa, ukishakigawa ndipo utapokisoma na kukifahamu. Kwa hivyo sasa nitamkaribisha kadhi wetu mkuu Sheikh Hassan Uthman Wali aje mbele hapa, aje kumkaribisha mufti wetu mkuu Sheikh Saleh Omar Kaabi atupe nasaha zake. Sheikh Hassan, tafadhali sogea mbele. Nataka kujibu.
Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, wazee wote mkiweko meza kuu, mashehe zangu, wanafunzi wenzangu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mshereheshaji alisema nitoe nasaha halafu nimkabidhi Mufti Mkuu atoe nasaha. Sasa Nahisi kama kinyumenyume kidogo kwamba kuna maji halafu utayamam. Kwa hivyo mimi nahisi nimkaribishe moja kwa moja Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar tupate kutia udhu kwa kutumia maji moja kwa moja. Mheshimiwa Mufti Mkuu, karibu sana, utupe nasaha zako tuzipokee inshallah. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Othman Wali, Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mali ya Amana na Mheshimiwa Mtendaji, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Sheikh na Sheikh Samiri na viongozi wote mliohudhuria, watu wangapi? Wote nakwambia, kwa sababu natakiwa ni tabia yake na mwenendo wake, namna alivyolea na kutekeleza umma wake huu, kutengeneza kwa kitu kimoja, na akajulikana, akaulea malezi ya kwamba wanapendana, wanawafikiana, wanasaidiana, wanakubaliana, wanatanguzana mambo ya kheri. Hata kwa mfano yuko tayari sahaba kwamba anakufa, lakini anaambia, anapewa maji, mtoaji maji yule anaelekezwa na sahaba, mpe mwenzangu huyo. Na wa pili anakataa, anasema mtangulize mwenzangu. Kuja kuzama masahaba wa kwanza kafa, na wa pili kafa, na watatu kafa, kwa ajili ya kumpendelea mwenzake jambo ambalo kwamba kumpendelea mwenzake jambo la kheri kabla ya kumfika yeye. Huu jamaa ni mwongozo mkubwa kwetu sisi, na akata kwetu sisi. Kwa hiyo tuendeleze hii tabia ya uchamungu ambayo katuletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyoelezwa katika Qur'ani kwamba tukiwa tabia hii dunia nzima itakwenda vizuri kwa salama na amani. Watu wataishi kwa salama, kwenye kupendana, kwenye kuafikiana. Na ardhi, walkatabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Kwa hivyo salahi hii tuendeleze ili kupata mirathi ya ardhi, mirathi katika ardhi ibaki katika mikono ya Islamu, watu waende kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye anajiona hii shida, ikiwa Muislamu mmoja tu atapata tabu, wala'allaka bakhun nafsak in lam yakunu biha, in lam yu'minu bihadha alhadithi, wala'allaka bakhun nafsak in lam yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, unatarajia naamini kwamba inaangamia nafsi yako, inapata tabu nafsi yako, itapokuwa wewe umepeleka ujumbe wengine hawakuamini. Kwa hivi Mtume sana alikuwa na tabu na alikuwa harisu bil mu'minina raufur rahim, alikuwa yeye kwa waumini wote ni rauf na rahim. Kwa hivi akawarithisha masahaba zake, wakapendana, wakawafikiana. Na kwa kitabu hiki yote hayo yameelezwa, na nataka watu wasome mlango mmoja baada mmoja baada mmoja, na warejee tena ili yaliyomo yale wayafahamu kwa vitendo, na ibaki ile hadhi ya Kiislamu kwa Waislamu. Kitabu hiki Si kidogo cha mfukoni tu, lakini kama ilivyo darasa kila tukufu utaliona saghirul hajmi, hata Qur'an mwenyewe unaweza kutia mfukoni basi Qur'an nzima, lakini faida zake ni kubwa sana. Na kitabu hiki nacho cha mfukoni tu, lakini faida zake ni kubwa sana. Kwa hivyo juu ya na utakutakeni Waislamu wenzangu wa Zanzibar, wanangu, tukisome kitabu hiki na tusomeshane na yaliyomo tuyafanyie kazi ili tufike ile haki, tufike ile mahali walipokuwepo masahaba waliotangulia, kwamba kila mmoja anampendelea mwenzake imfikie kheri kabla ya kumfika yeye mwenyewe binafsi. Na sina haja ya kueleza mengi zaidi, ni kwamba natakieni nakutakieni kheri katika kukieleza kitabu hiki, kiwe ni dira katika maendeleo yetu na maisha yetu ya kila siku, ili tubaki salama katika dunia na tubaki salama, tufike tukutana na Mola wetu aliyekuwa tuko salama, na tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutunza aliyo ambayo kwamba kaja nayo na anataka tuyatekeleze. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na nashukuruni kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nasema kabla ya salamu ni kwamba kitabu hiki tumekizindua na kiendelee kutumika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinufaishe Waislamu Zanzibar, na pia na sisi tuwe wajumbe wa kupeleka mbele kwa lugha yetu ya Kiswahili mle muhamala pale kwa haijafika Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faida watu wangapi? Wote nakwambia, kwa sababu natakiwa ni tabia yake na mwenendo wake, namna alivyolea na kutekeleza umma wake huu, kutengeneza kwa kitu kimoja, na akajulikana, akaulea malezi ya kwamba wanapendana, wanawafikiana, wanasaidiana, wanakubaliana, wanatanguzana mambo ya kheri. Hata kwa mfano yuko tayari sahaba kwamba anakufa, lakini anaambia anapewa maji, mtoaji maji yule anaelekezwa na sahaba, mpe mwenzangu huyo. Na wa pili anakataa, anasema mtangulize mwenzangu. Kuja kuzama masahaba yule wa kwanza kafa, na wa pili kafa, na watatu kafa, kwa ajili ya kumpendelea mwenzake jambo ambalo kwamba kumpendelea mwenzake jambo la kheri kabla ya kumfika yeye. Huu jamaa ni mwongozo mkubwa kwetu sisi, na akata kwetu sisi. Kwa hiyo tuendeleze hii tabia ya uchamungu ambayo katuletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyoelezwa katika Qur'ani kwamba tukiwa tabia hii dunia nzima itakwenda vizuri kwa salama na amani. Watu wataishi kwa salama, kwenye kupendana, kwenye kuafikiana. Na ardhi, walkatabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Kwa hivyo salahi hii tuendeleze ili kupata mirathi ya ardhi, mirathi katika ardhi ibaki katika mikono ya Islamu, watu waende kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye anajiona hii shida, ikiwa Muislamu mmoja tu atapata tabu, wala'allaka bakhi'un nafsak in lam yakunu biha, in lam yu'minu bihadha alhadithi, wala'allaka bakhi'un nafsak in lam yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wake, unatarajia naamini kwamba inaangamia nafsi yako, inapata tabu nafsi yako itapokuwa wewe umepeleka ujumbe wengine hawakuamini. Kwa hivi Mtume sana alikuwa na wanatabu na alikuwa harisu bil mu'minina raufur rahim, alikuwa yeye kwa waumini wote ni rauf na rahim. Kwa hivi akawarithisha masahaba zake wakapendana, Wakawafikiana na kwa kitabu hiki yote hayo yameelezwa, na nataka watu wasome mlango mmoja baada mmoja baada mmoja, na warejee tena ili yaliyomo yale wayafahamu kwa vitendo, na ibaki ile hadhi ya Kiislamu kwa Waislamu. Kitabu hiki si kidogo cha mfukoni tu, lakini kama ilivyo sura kila tukufu utaliona saghirul hajmi, hata Qur'an mwenyewe unaweza kutia mfukoni basi Qur'an nzima, lakini faida zake ni kubwa sana. Na kitabu hiki nacho cha mfukoni tu, lakini faida zake ni kubwa sana. Kwa hivyo juu ya na utakutakeni Waislamu wenzangu wa Zanzibar, wanangu, tukisome kitabu hiki na tusomeshane na yaliyomo tuyafanyie kazi, ili tufike ile haki, tufike ile mahali walipokuwepo masahaba waliotangulia, kwamba kila mmoja anampendelea mwenzake, nimpikie kheri kabla ya kumfika yeye mwenyewe binafsi. Na sina haja ya kueleza mengi zaidi, ni kwamba natakieni kheri katika kukieleza kitabu hiki, kiwe ni dira katika maendeleo yetu na maisha yetu ya kila siku, ili tubaki salama katika dunia na tubaki salama, tufike tukutana na Mola wetu aliyekuwa tuko salama, na tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutunza aliyo ambayo kwamba kaja nayo na anataka tuyatekeleze. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na nashukuruni kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nasema kabla ya salamu ni kwamba kitabu hiki tumekizindua na kiendelee kutumika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinufaishe Waislamu Zanzibar, na pia na sisi tuwe wajumbe wa kupeleka mbele kwa lugha yetu ya Kiswahili mule muhamala pale kwa haijafika Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na wingi wetu haitokuwa vizuri kwenda kupokea kwa mufti wote, lakini baadhi yetu tutapokea zawadi hizi kwa mufti mkuu ili tusimchoshe sana. Kwa hivyo meza kuu wataanza kupokea vitabu vyao kwa mufti mkuu pale, kisha tutaenda upande wa kulia kule kwa Daktari Yunus kule, tutazunguka mpaka kufika hapa kwa Sheikh Abdallah Hadhar, kisha tutaendelea na wengine kugawiwa vitabu hivi. Daktari Muhammad Shuaib huyo ashapokea kitabu chake. Alhaji Maalim Hamza naye anapokea kitabu chake, sijui cha ngapi hicho. Sheikh Shabani Batashi naye anapokea kitabu chake hicho. Muona Daktari Yunus, mkuu wa chuo cha Ibn Sumaiti Chukwani, naye anapokea kitabu hicho, na mashekhe wote hao. Ni sharafu kwa kweli kwa wale ambao wamefanya kazi hii ya kukitafsiri kitabu hiki, sio fakhran bali ni sharaf, ni utukufu kabisa. Sheikh Faridi Hadi naye kama tunavyomuona amepokea kitabu kwa Mheshimiwa Mufti. Kitabu hiki kinavyoonekana shakli yake ni kidogo, lakini kimekusanya mambo mengi, kimeeleza habari kubwa sana. Sheikh Musallam Ali yupo naye kapokea kitabu chake. Dr.
Miraj, tafadhali usogee na wewe upokee kitabu chako. Tuendelee kusimama kwa ajili ya kuja kupokea kitabu hiki. Ustaz Ahmad Haidar, tafadhali kuja kupokea kitabu. Sheikh Muhammad Al-Azhari, huyu ni katika walimu wanaosomesha Mahad Junaidi kutoka Azhar Sharif. Sheikh Muhammad pamoja na Sheikh Abdullah. Dr. Omar Ali Sheikh, tafadhali tusimame kwenda kupokea kitabu hapo. Sayyid Muhammad bin Omar Ali Sheikh, Sheikh Swedi. Sheikh Swedi anasema anacho, lakini Sayyid Abdurrahman ibn Alawi Sakaf, naibu mudiri wa Mahad Junaidi.
Kuna nafasi ya upendeleo.
Kuna nafasi ya upendeleo kwa maustadhi waliosimama hapo, tafadhalini. Sheikh Mkubwa, Ustaz Hassan, Ustaz Mansur waje kupokea vitabu. Hawa ni wale ambao wamekitafsiri kitabu hiki, ndio walimu wetu ambao wamekitafsiri kitabu hiki, na akhawati wapo kina Ukhti Khairia, Ukhti Shwekha, na mimi mwenyewe pia nimo. Piteni akhawati, mpokee kitabu hicho kwa Mufti Mkuu, na mie zamu yangu naenda kupokea kitabu kwa Mufti Mkuu kabla ya kuendelea na mengine. Ukhti Shwekha, pita ukapokea kitabu hicho.
Shekhe kanizinga hivi cha Shwekha.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Sheikh Hassan Bwani, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na wote tuliokuwa kwenye meza kuu na mashehe zetu, wajumbe wa Baraza la Ulama, mabibi na mabwana, tumefikia tamati ya hafla yetu ambayo tumeifanya fupi kwa lengo la kutabaruki na kuzindua kitabu. Insha Allah yote tuliyosikia hapa na mengine ambayo yatakuja kuyaona kila mmoja wetu katika kusoma kitabu hiki, na kushukuruni nyote mliohudhuria katika hafla hii mkaacha shughuli zenu muhimu, lakini hasa shukrani tunazitoa kwa mzee wetu, mlezi wetu, Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kukitilia utangulizi kitabu hiki na kikapata baraka yake, na leo ikawa katika uzinduzi na yeye mwenyewe yupo amekizindua na akakubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Vile vile shukrani ziende kwenye ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar akiongozwa na ndugu yetu Sheikh Khalid Ali Mfaume, katibu mtendaji, ndio injini hiyo ya ofisi. Mwenyezi Mungu amjalie nguvu na taufiki kwa wale ambao wanafanya mazuri mazuri yenye kupeleka mbele Uislamu katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ambaye tulikaa pamoja kuiratibu hafla hii fupi ipatikane mashirikiano baina ya Maahad Junaidi na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Halikadhalika wote walioshiriki katika kutarjuma, walioshiriki katika kutoa fikra nzuri nzuri, walioshiriki katika kutoa mada leo vile vile tunashukuru, na kila ambaye kashiriki katika namna moja au nyingine mpaka tukafikia tamati Ya hapa sasa hivi kufikia, lakini nitapendelea nitoe shukurani kwa lugha ya Kiarabu japo fupi kuwapelekea hawa ambao hii kitabu wametupatia na ndio wamekichapa wao kwa gharama zao wenyewe. Sisi Maahad haijatoa shilingi moja, na hata tarjuma iliyofanyika yote imekuwa ni tarjuma ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao kazi waliofanya ni kubwa na wataendelea kufanya zaidi ya hapo inshallah. Kwa hivyo tunatoa shukurani, nuqaddimu shukru aljazil ila markaz al-usul ala itahati Ma'had al-Junayd al-Islami fursa tarjumati kitab Muhammad Rasul al-Islam bil-lugha as-Sawahiliya wa li awwal marra fi at-tarikh. ونخص بالذكر الأخ الفاضل الدكتور حسام أغلو مدير المركز وكل من معه من المعينين. واليوم زنجبار تطلق هذا الكتاب المبارك تحت إشراف معهد الجنيد الإسلامي وبرعاية مكتب الإفتاء بزنجبار. نسأل الله الكريم أن يتقبل هذا العمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنتم مأجورين وجزاكم الله خيرا.